Bwana mzee, shikamoo.
Bwana mambo marhaba.
Kwema kabisa. Wewe ni Young Africans eh?
Namshukuru. Kwanza hilo futa hilo neno.
Nimeteleza bwana. Wewe ni Simba.
Rudia kwanza, omba radhi kwa kuniambia mimi hilo neno. Omba radhi kwanza.
Naomba radhi kwa kukuambia hilo neno.
Na neno gani umeniambia bwana?
Nimesema wewe ni Young Africans.
Naambia futa tena hilo neno, usirudie tena ndugu.
Napiga magoti nasema naomba radhi mzee wangu.
Naam.
Nimekosea sana.
Naam.
Ehe, mzee wangu wewe ni Simba.
Sports Club Wekundu wa Msimbazi, timu ambayo yenye uwezo wa kutandaza soka la kimataifa ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Yaani tuzungumzie kwa wastani mipaka yote ya Afrika, Simba Sports is the best team.
Lakini wapinzani wako si haba mzee.
Nani hao?
Young Africans.
Si haba maana yake ni
Kombe unaloshiriki sasa hivi walifika fainali. Mwaka jana umesha robo fainali.
hivi, unajua kusema neno kufika si shida kufika. Kwa mfano mimi unajua nimetoka Kigoma.
Ndio.
Nimetoka Kigoma nimefika Dar es Salaam. Na nini sasa? Usiongelee kufika bwana. Tuongelee na nini? Usiongelee neno kufika. Kufika wanafika watu wengi. Hata wewe umetoka sijui wapi umefika Dar es Salaam una nini? Tunaangalia alipata nini? Sasa usiongelee kufika.
Ndio.
Tuongelee mafanikio ni nini?
Hivi kufika fainali sio mafanikio makubwa kweli kuvaa zile medo?
Medali ni moja, kombe ni mbili. Sijui tunazungumza.
Ndio.
Tunahitaja Simba ambayo imeleta hadhi ya kimpira Tanzania. Ni klabu moja unahitaja Simba Sports Club. Wewe uliwahi kumuona Arsene Wenger zaidi ya kwenye TV wewe?
Ila kiukweli sikuwahi kutegemea kama Arsene Wenger angekuja hapa.
Wewe unaongea nini sasa? Wewe ni kaza ni mafanikio.
Kwani Arsene Wenger ameletwa na nani hapa?
Simba Sports
Acha bwana wewe mzee.
basi mlimleta nyie.
Yaani Simba ndio imemleta Arsene Wenger Tanzania?
Kumbe nani?
Acha bwana wewe mzee, nilikuwa sijui hilo mimi.
Kumbe hujui. Rais wa mpira?
Rais wa mpira duniani Gianni Infantino
Anaijua Simba Sports Club.
anaifahamu Simba, hata Yanga anaweza kanaifahamu.
Sijui kwa sababu katika historia ya mpira wa Kitanzania ni timu pekee ambayo ilianza kuitangaza Tanzania ni Simba Sports Club kwa kushiriki kimataifa na kwa kuonyesha mafanikio. Ni timu pekee ukitaja hivi vilabu viwili vikongwe, tunahitaja Simba imeweza kushiriki mara nyingi kuliko Dar es Salaam Young Africans, japo Yanga alikuwa ni bingwa. Yaani unaweza kuna mtu anashiriki afu kuna mtu anaenda kushindana. Kuna ushiriki na kushindana. Sasa Yanga alikuwa ni mshiriki. Unajua kushiriki